Matunda ya kazi nzuri ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kutangaza vivutio vilivyopo nchini kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour yanaendelea kuonekana maeneo mbalimbali ya utalii hapa nchini, ambapo idadi ya watalii imeongezeka. Mwandishi wetu Anna Kwambaza amefanya utalii wa ndani katika hifadhi ya Ngorongoro na kushuhudia idadi kubwa ya watalii na kuandaa taarifa hii.
Ni uko stendi ya mabasi? La hasha. Hili ni eneo la Ngoitoktok, moja ya maeneo maarufu sana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Because it's beautiful and there are a lot of animals and different animals. In France we have zoo, but no safari.
No safari. We have had an amazing experience here in Africa for the last 3 days. Saw many animals, almost saw a few kills. Tariq, we saw many things. We were in Serengeti. Now we're exploring Ngorongoro today.
It's very, very, very beautiful. Thank you so much for that experience.
Pia wako watalii wa ndani. Na hapa nakutana na kundi la viongozi wa dini ambao wanasema wako hapa kujionea maajabu ya uumbaji wa Mungu.
Napenda kuwahamasisha Watanzania wenzetu kushiriki katika utalii wa ndani. Gharama sio kubwa sana, ni ndogo kabisa, tunaweza kumudu, na ndio maana hata si wachungaji tumefika leo kusherehekea na kufurahia uumbaji wa Mungu hapa Ngorongoro.
Morris Chowo ni askari mwandamizi katika mamlaka ya uhifadhi hifadhi ya Ngorongoro. Anasema uwepo wa wanyama wengi katika eneo dogo ni moja ya sifa inayowaleta watalii wengi katika eneo hili, huku akielezea faida na aina tofauti za utalii katika hifadhi hii.
Mbali na kufanya game drive, huu ni utalii unaozingatia wanyama peke yake, lakini kumbe kuna shughuli zingine nje ya crater. Kuna shughuli za walking safari, kuna shughuli za cultural tourism.
Nikiripoti kutoka Ngoitoktok, Ngorongoro, Anna Kwambaza wa TBC.